Baada ya kuripotiwa matukio mbalimbali ya mbwa wenye vichaa kuwang'ata watu tofauti, mkuu wa wilaya Songea Pololety Kamando Mgema amesema jukumu la kila mwananchi kuhakikisha wanazuia kichaa cha mbwa, huku akiwataka wazazi walinde watoto wao kwa kuwaelimisha watoto wasiwe na tabia kuwachokoza mbwa. Hayo ameyasema katika kilele cha kichaa cha mbwa kilichofanyika katika kata Msamala manispaa Songea mkoani Ruvuma, ambapo katika kilele hicho wananchi walipata nafasi ya kuwachanja mbwa wao.
Nasisitiza kwamba ni jukumu letu wote kuzuia kichaa cha mbwa. Nawahimiza wazazi, hasa wenye watoto wenye umri wa kwenda shule au wale ambao mnawatuma kwa shughuli yoyote, kuhakikisha usalama wa watoto wetu kwa kuwaelimisha wasiwe na tabia ya kuwachokoza mbwa huko barabarani wanapokutana nao. Naomba muwe na ushirikiano kwa kuwa hili ni swala shirikishi ambapo sisi sote tukiona mbwa anazurura tutoe taarifa kwenye ofisi zetu za mitaa. Lakini pia tuhakikishe tunatilia zaidi mkazo kuchanja mbwa wote wa umri wote dhidi ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Ndugu wananchi, serikali inaposisitiza kuhakikisha mbwa wote wanachanjwa na wanafungiwa ndani mida yote ya mchana, inataka kuhakikisha kuwa watu wote wanafanya shughuli zao za maendeleo bila kikwazo cha woga wa kupata kichaa cha mbwa au kujeruhiwa na mbwa.
Manispaa ya Songea inaendelea kushirikiana na sekta nyingine ili kuhakikisha inapunguza maambukizi ya kichaa cha mbwa kwa binadamu kwa kutoa mafunzo ya utunzaji bora wa mbwa, kama anavyoelezea Filipo Beno, kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Songea.
Halmashauri ya Manispaa ya Songea itaendelea na jitihada za kushirikiana na sekta zingine kwa pamoja katika kupunguza maambukizi ya kichaa cha mbwa kwa binadamu kwa kutoa mafunzo ya utunzaji bora wa mbwa kwa wafugaji wa mbwa na kuua mbwa wote wasio na wamiliki. Pia kutoa chanjo ya kichaa cha mbwa kwa mbwa wote kwa usimamizi wa halmashauri. Zoezi hili huwa wanalifanya wataalamu wa idara ya mifugo wakishirikiana na askari polisi.
Manispaa ya Songea katika kilele cha kichaa cha mbwa kimetoa dozi 1000 za kuchanja mbwa bure, na ni zoezi linalofanyika katika kata zote za manispaa, huku manispaa hiyo ikiwa na malengo ya kuchanja mbwa 4000 kama anavyoelezea Dr. Celia Masole, daktari wa mifugo manispaa ya Songea.
Na kwa manispaa Songea sisi tumeona tuazimishe kwa kuchanja mbwa wote wa manispaa, na tuna dozi 1000 ya mbwa wa kuchanja bure. Na kama mnavyoona leo zoezi linaendelea, mbwa wanachanjwa bure na kupewa kadi. Na hii tunafanya kwa kata zote, mbwa wachache wanachanjwa bure kutokana na dozi tulionayo. Lakini tunatarajia kuchanja mbwa zaidi ya 4000 kulingana na idadi ya mbwa tulionao.
Kwa upande wao, wananchi wa manispaa Songea wameshukuru serikali kwa kupatia chanjo ya kichaa cha mbwa, huku wakiwataka watu wengine ambao hawajashiriki zoezi hilo nao wahakikishe wanachanja mbwa wao.
Nimefika hapa leo kwa ajili ya huduma ya chanjo ya kichaa cha mbwa, na huduma ni nzuri na nimekwisha hudumiwa. Mbwa wangu anaitwa Max, ni mlinzi wa nyumbani, lakini tayari naye amekwisha chanjwa. Naamini mbwa wangu yuko salama kuanzia sasa.
Labda wito wako kwa watu wengine ambao hawajafika kuja kuchanja leo.
Wito wangu kwa watu ambao hawajafika, kulingana na ripoti iliyotolewa hapa leo, ni kwamba tuna zaidi kwenye kata yetu ya mbwa 400, lakini naona mbwa waliofika ni wachache. Kwa hiyo nawahimiza wenzangu na ninatoa hamasa waweze kufika, kwa sababu hupotezi muda. Kwanza ni muda mfupi na madaktari wako wengi, unahudumiwa kwa wakati.
Hii ni Toka Zamani TV na Minyuto Nendaenda.